Je, mtazamaji unafahamu kuwepo kwa wafungwa 55,000 katika magereza yote humu nchini, huku idadi inayostahili ikiwa ni 23,000 pekee kulingana na uwezo wa taasisi za magereza yaliyopo kwa hivi sasa? Hali hii imesababisha misongamano mikubwa magerezani, jambo ambalo limemfanya waziri wa usalama wa kitaifa Joseph Ole Lenku kutangaza kuongezwa kwa magereza 6 zaidi katika maeneo mbalimbali ya humu nchini. Je, suala hili litaboresha huduma za idara ya magereza na usalama wa nchi kwa ujumla? Lofty Matambo anatueleza mengi kwenye ripoti yake aliyotuandalia.
Ni juzi tu ambapo waziri wa usalama Joseph Ole Lenku alitangaza azma ya serikali ya kuongeza magereza 6 zaidi kama hatua ya kuboresha usalama nchini na hali ya maisha ya wafungwa, mradi utakaoligharimu taifa shilingi bilioni 87.6.
Ikiwa sasa mtu amefanya makosa alafu mumeenda mkawekwa tu msongamano namna hiyo, ambao sasa kwa roho ya mtu anaona ni kama labda haja hali yake ya kibinadamu haishughuliki tena. Hiyo sasa ndio inafika kiwango ambayo mtu anaweza kuona ya kwamba sasa mimi kama nimeamua nikuwa mtu mbaya, nitakuwa niko mbaya.
Kuna swala la msongamano na hali duni iliyokithiri katika magereza mengi nchini.
Tunastahili kuwa na wafungwa kama 23,000. Tuko na 55,000.
Jamhuri ya Kenya ina taasisi 109 za magereza, ila changamoto kwa idara ya magereza ni nyingi mno na itawalazimu wahusika katika idara hizi kukaza kamba kukabiliana nazo. Kamati ya msamaha wa rais ya The Power of Mercy ilitarajiwa kupunguza msongamano huu kwa kuwasamehe wanaostahili ili kutoa nafasi katika magereza, lakini hii imekuwa tu kama tone la maji baharini. Bila shaka ni haki ya kikatiba kwa kila mfungwa kuwa na huduma bora za kimsingi gerezani. Ndiposa kuna swali, je, suluhu ni kuongeza idadi ya magereza ama kuboresha huduma kwa magereza tulionayo? Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi.